Waliokombolewa, haleluya. Jina langu naitwa Mchungaji Felix Mkwama. Leo ni siku yetu ya kwanza na tunaamini Mungu analo neno kwa ajili ya maisha yetu. Jamani, naamini Mungu analo neno kwa ajili ya maisha yetu. Leo ni Ijumaa ambayo tunakumbuka jinsi ambavyo Yesu aliteseka, alifanyiwa jeuri, alitemewa mate, alipelekwa msalabani. Kwa jioni ya leo natamani andika kichwa kinachosema kutambua thamani ya Yesu. Kutambua thamani ya Yesu. Kutambua thamani ya Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kutambua thamani ya Yesu. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa anamfahamu Yesu, Yesu ni nani, lakini hajatambua thamani yake Yesu ni ipi. Na utakapotambua thamani ya Yesu utamheshimu Yesu kwa sababu umeitambua thamani yake ni ipi kwenye maisha yako. Sema amina. Wazee wetu wa zamani walikuwa wanabadilishana dhahabu na wazungu na vitu ambavyo havieleweki. Ukisoma historia, uongo kweli? Wakichukua dhahabu wanaona ni kama vitu ambavyo havina thamani, lakini mzungu anajua hii ni dhahabu na kazi yake ni nini, ina thamani gani. Wanapatiwa vitu ambavyo havilingani na thamani ya dhahabu, kwa sababu wazee wetu walikuwa hawajui thamani ya ile dhahabu. Kanisa, Mungu atusaidie sana. Kwa usipojua thamani ya Yesu, unaweza ukawa unaishi ili mradi siku zinaenda, ili mradi miaka inaenda, lakini watu ambao wamejua thamani ya Yesu, kwamba hata akikaa katika maisha yake akijitafakari na kufikiri, anagundua kabisa kwamba nilikotoka ni mbali na hapa nilipofika ni kwa sababu ya mkono wa Yesu aliye hai. Sema amina, watu wa Mungu. Lakini usipojua, manake unaweza ukawa ni Mkristo unaishi, unaendelea kuabudu, lakini matokeo yake hujajua kiundani. Mnaweza tukawa Kristo zaidi ya 50, lakini jinsi ambavyo kila mmoja ukimuuliza Yesu ni nani kwako, unamjuaje Yesu? Mwingine akianza kukuelezea unashangaa anaeleza kwa machozi, maana vitu ambavyo Yesu amevifanya kwake sio vitu vya kawaida. Sema amina. Kanisa, amina. Hebu sema kutambua thamani ya Yesu. Jamani, Yesu ni wa thamani sana. Jamani, Yesu ni wa thamani sana. Ukitaka kujua kwamba Yesu ni wa thamani sana, kuna maeneo mengine ushapoona mtu unamshuhudia, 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 alafu mpaka anaelekea kukata roho. Ukimwambia bwana wewe okoka, mpokee Yesu, anakuambia mimi siwezi nikaokoka. Alafu kukaa siku moja au muda fulani, masaa kadhaa, unashangaa yule mtu ameshakufa. Alafu ameshakufa amekataa. Yaani kitendo cha kumwambia Bwana mpokee Yesu na tukuongoze sala ya toba, useme Yesu ni Bwana, futa jina langu. Yaani maneno hayo tu, yaani akizungumza yale maneno yanamhamisha kwenye ufalme wa giza, yanampeleka ufalme wa mwana pendo yake. Kusema vile tu anaona ni shida. Ndio maana Biblia inasema sio sisi tuliomchagua Bwana, ila Bwana ametuchagua sisi.
Kuna hadithi moja nadhani wewe kuisikia. Baba mmoja alikuwa na fedha, ametoka kijijini kwake. Alipotoka kijijini, sasa siku zote huwa wanasema Dar es Salaam, wanatumia neno ukifika Dar es Salaam umefika wapi? Umefika wapi? Sasa sijajua, manake sisi wa huku sio Tanzania, sina uhakika. Sasa hayo ni maneno ya watu. Sasa Dar es Salaam mtu akifika anaona ameshafika Tanzania. Jamani, haleluya. Hata mimi mara ya kwanza kufika Dar es Salaam nimetokea kijijini Chimala. Toka kuzaliwa kwangu sijawahi kuiona gorofa. Alafu nasiona gorofa 12, 13, 14. Kwanza unakaa unaganda, unasema hivi hii ni nini? Watu wanashuka na lifti zingine zinakuwa na vioo, wanateremka, wanashuka. Wewe umetokea sehemu ambayo hata gorofa ipo. Sema amina. Yule baba akawa ameuza mali yake, akasema nikanunue gari Dar es Salaam. Jamani, haleluya. Si kama ulipata uyesikia hadi siku nikanunue gari Dar es Salaam. Aliposema nikanunue gari Dar es Salaam, akasema sasa hizi hela zangu nitaziweka wapi? Akapiga mahesabu, hizi hela zangu pa kuziweka. Kipindi hicho inawezekana hata benki zilikuwa zinasumbua. Akasema lazima ninunue kitu fulani. Akaliona koti moja, lile koti akalichukua, alafu akachukua zile pesa zake akazishonea ndani ya koti. Sema amina. Akaanza safari kutoka huko alikotoka, anaenda Dar es Salaam kununua gari lake. Anaingia kwenye treni, lile koti lake amelivaa. Si unajua mtu kama una kitu alafu unaenda, kwa mfano unaenda Mwanjelwa na unasikia habari za Mwanjelwa ni wezi, alafu una kitu kizuri mfukoni, wewe unajiachia? Hawezi ukajiachia. Lazima unajua hapa kuna wezi. Akalivaa ile koti lake, yupo kwenye gari moshi anaendelea, gari moshi linaendelea, linatembea, linatembea, usingizi ukamkuta, lakini akikumbuka kwamba ndani yake ameziweka hela akanunue gari. Gari linaendelea kutembea, treni inaendelea kutembea, koti aliachii. Sasa kwenye treni, mimi nimepanda treni, kwenye treni kuna wakati unaweza kutembea eneo kukawa na joto. Kukiwa na joto, manake itakulazimu kama ulivaa koti uweze kufanya nini? Kulivua. Jamani, uongo kweli? Amekaa, amekaa, akaona sasa hili joto watu wanamcheka yeye ana, lakini ndani yake kuna hela. Amekaa train line, akalivua lile koti. Alipolivua akaliweka, usingizi anashtuka. Unajua kama kitu kipo hapa unalala unasinzia kwa maluelue, si unaelewa? Akasinzia mara kwanza, cha kwanza anaangalia koti, mara pili akasinzia, akagundua koti lake lipo. Mara tatu usingizi ukampitia, na kijana mwingine akalichukua lile koti akaliiba. Sema amina. Aliposhtuka koti alipo, anaangalia koti lake lenye hela. Yeye hakutazama lile koti, ila aliangalia pesa zilizopo ndani ya nini? Kanisa, haleluya. Wanamwambia bwana, kuna kijana alichukua, lakini ameshashuka, pesa zake zimefanya nini? Yule kijana mwenyewe aliyechukua koti aelewe ndani yake kuna nini, akajua ni koti la kawa, na yeye akalichukua lile koti akaenda kulipiga mnada. Jamani, haleluya. Na akalipiga. Unajua ukiiba mtu mwizi yoyote hata kitu cha 500,000 anaweza akauza 50,000. Uongo kweli? Aelewe ndani yake kuna nini. Akaenda akaliuza kwa senti ndogo, kumbe ndani kuna hela za kununulia gari. Sasa alipoliuza lile koti, yule aliyonunua na yeye aelewi ndani kuna nini. Sema amina, watu wa Bwana. Akawa analivaa koti.
Bwana koti lakini ndani thamani ya koti ya koti hailingani na kitu ambacho kipo ndani. Sema amina watu wa Mungu. Anaendelea kutembea, anaendelea kutembea. Yule kijana siku moja na akawa amefanya nini? Akawa anafanya kazi sehemu, alafu akakaukiwa, njaa ikamuuma, akamkuta mama mmoja anakaanga chapati. Sema amina. Akachukua tena, yeye akaziiba zile chapati, moja akamwona, akaziweka ndani ya nini? Kwenye koti, kaficha koti. Watu wakapiga, huyu ndiye aliyoiba, huyu ndiye aliyoiba. Alikuwa anafanya kazi sehemu, wakamfukuza kwa sababu ya kuiba chapati hizi. Alipokimbia, amekimbia na nini? Na koti lake, akaenda sehemu nyingine. Sasa alikokimbilia, njaa ikaanza kumuuma, akakuta watu wanapika ubwabwa, chipsi, nini. Si unajua misosi mtu, yani hapo unasikia harufu inapita hapo. Akasikia harufu na nini na nini, na yeye hana hela. Akamwendea yule mwenye mgahawa, sijui ni genge, sijui ni, akamwambia bwana, mimi njaa inaniuma na hapa sina hela, naomba tubadilishane koti na sahani moja ya wali. Akatoa koti lake akafanya nini? Mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, unaweza ukawa na Yesu ndani ila usijue thamani ya Yesu aliyoko ndani yako. Umeelewa kanisa la Bwana? Unaweza ukawa na Yesu, baba mimi Yesu, Yesu ni Bwana na nini, lakini usijue una koti, lakini usijue ndani ya koti kuna nini. Jamani, ndani yetu ukishajua thamani ya Yesu, watu wa Bwana, Yesu kwamba ni Bwana wa mabwana, Yesu ni zaidi ya vitu vyote ambavyo unaviona. Na ndio maana watu wa Bwana hajawahi kujuta tangu Yesu ameanza kuhubiriwa mpaka leo hii, kila anapotajwa lazima vitu vitokee, manake ni jina ambalo halijawahi kuexpire. Sema amina watu wa Bwana. Ukishajua thamani ya Yesu, tunaangalia kwenye Biblia, kusoma kitabu kile cha Yohana ile 12:1-8, tunaona huyu Mariamu, Yesu anatembelea pale kwake, amekaa pale, huyu akachukua manukato mazuri akaanza kumpaka Yesu vitu vya thamani, mafuta mazuri yenye thamani ya zaidi ya milioni 2, anampaka Bwana Yesu, alafu anajua thamani. Watu wanamuuliza unapateje? Alitambua kana kwamba ni bora nichukue vitu ambavyo ni vizuri, kwa sababu vitu vizuri naweza kanunua, lakini huyu aliyekuja ndani yangu ni zaidi ya mafuta ambayo ninampaka. Jamani, sema amina watu wa Bwana. Haleluya watu wa Mungu. Jamani, huyo Yesu ambaye tunamjua, tuwafanania kina Mariamu. Ukimtambua Yesu watu wa Bwana, hautaona shida kumpatia muda na kumtumikia. Sema amina. Lakini watu wengi ambao wale wanakuwa sababu nyingi ni kwa sababu hawajatambua thamani ya Yesu. Unajua, mimi Yesu akiniambia kuanzia sasa mwanangu, mguu upande geuka nyuma, unageuka nyuma kwa sababu unatambua huyu Yesu aliponitoa watu wa Bwana, amenitoa mbali isivyokuwa kawaida. Sema amina watu wa Mungu. Leo hii Wakristo wengi ukimwambia mtumishi wa Mungu, wewe kaa vizuri, mwabudu Bwana, oh, haelewi kwa sababu thamani ya Yesu hajaitambua. Jamani, Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Sema amina. Yesu ndio kila kitu kwenye maisha. Bila Yesu hapa tusingeweza kukusanyika, si unaelewa? Tungekuwa kwenye dini zetu. Mimi nimetokea kwenye dini ya hii na hii na hii, ningekuwa huko saizi. Wazazi wangu wamepata, alikuwa ni kiongozi mkubwa kwenye dini yake huko, lakini ilipofika wakati Mungu akatuchomoa kwenye hizo dini, akasema hapana, utasali mpaka lini? Lazima unikuokoe. Tukatolewa kwenye zile dini ambazo wakati mwingine unahudhuria ibadani, unahudhuria kanisani, lakini bado haikusaidii chochote. Lakini akasema njoo huku mwanangu, njoo huku mwanangu. Leo hii tunamtumikia Mungu aliye hai.
Amina, watu wa Bwana. Kwa nini ni lazima tutambue thamani ya Yesu? Sababu tuangalie kadhaa. Kwa nini tutambue thamani ya Yesu? Jambo la kwanza, kwa nini tutambue thamani ya Yesu kwenye maisha yetu? Kwa sababu alikubali kusulubiwa msalabani. Na yeye kusulubiwa ni kwa ajili ya kutupata sisi. Alikubali kusulubiwa msalabani. Unajua, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukisoma kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 20 ukianzia mstari wa 17, Yesu akiwa na wanafunzi wake anatembea anaenda Yerusalemu, anawaambia wanangu, unajua nakoelekea ni sehemu ambayo huko watanidhihaki, watanipiga, watanifanyia vitu vya ajabu, watanisulubisha. Yesu alikuwa anajua mauti ya msalaba atakutana nayo, alikuwa anajua. Sema amina, watu wa Mungu. Nyakati zile Warumi, adhabu ya mwisho mtu kukabiliana nayo ilikuwa ni kwa habari ya kutundikwa msalabani. Wanatumia kana kwamba kukomesha tabia ambazo ni mbaya. Yesu anawaambia ule mlango wa 20:17, anawaambia hivi, wanangu, tunaelekea Yerusalemu, lakini huko tunakoenda watanikamata, wakishanikamata watanisulubisha. Alikuwa anajua. Jamani, Yesu alikuwa anajua. Na Yesu mwenyewe niwaambieni, alikuwa na uwezo, kwa sababu damu yake tu ingemwagika na bado ukombozi tungepata. Lakini kwa nini mpaka akaenda akaingia msalabani akatundikwa? Alikuwa na uwezo wa kuwakatalia, akapigwa kisu, akatoka damu, lakini akaenda mpaka msalabani. Na ndio maana watu wa Bwana, msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, ila kwetu sisi ni nguvu ya Bwana wa majeshi. Oh jamani, haleluya! Mtu ambaye hajaelewa kazi ya msalaba, ukimwambia msalaba ni nini hawezi kuelewa, lakini wanaona kama ni vitu vya upuuzi, ni vitu ambavyo havina maana. Lakini sisi tunafahamu kazi ya msalaba kwenye maisha yetu imekuwaje. Yesu anatembea. Kisoma kile kitabu cha Yohana, wanamchukua Yesu, wanamvisha taji ya miiba, mwisho wa siku wanampeleka Golgotha, wanachukua msalaba, wanamtundika, anavuliwa nguo kwa aibu. Alafu ni mwana wa nani? Alafu ni nani? Ni Mungu 100%. Alafu wanaofanya hivyo amewaumba yeye mwenyewe. Lakini anasema hivi, acha wafanye jambo lolote watakalolifanya. Wanachukua mavazi yake wanagawana, wale maskari wanagawana, pigana kula, wanaona kama ni mzaa, lakini wanamchukua yule mwanaume Yesu, anavumilia, anavumilia mauti ya msalaba, anavumilia, anavumilia kwa sababu ule msalaba kipindi kile ilikuwa ni adhabu kana kwamba huyo mtu amelaaniwa na Mungu. Anasema ngoja nikae kwenye adhabu ya watu ambao kama wamelaaniwa, lakini kuna watu ambao wapo Uyole wanahitaji niokoe. Na ndio maana mpaka leo watu wa Bwana, mpaka leo watu wa Mungu, ni kwa sababu ya kazi ya msalaba, kazi ya msalaba. Nasema kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, watu wa Shalom, hii ndio kazi ya msalaba. Unaimba kwaya kwa sababu ya kazi ya msalaba, unahubiri kwa sababu ya kazi ya msalaba, unaomba kwa sababu ya kazi ya msalaba. Msalaba huu asili ya mema ni tatu mzi si hula daima. Oh. Jamani, huu ni msalaba wa Yesu, huu ni msalaba wa Yesu. Ni kazi ambayo, kwa nini tutambue thamani ya Yesu?
Yesu alikuwa na uwezo wa kusema mission ambayo Bwana umenipa naona kama ni kazi ngumu, na ndio maana alipokuwa msalabani akalia, akalia, akiangalia dhambi za wanadamu, akiangalia wanadamu jinsi walivyo, akalia akasema, Bwana, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Kwa sababu Mungu hakutaka kumuona. Mungu ni mtakatifu, akiangalia dhambi za wanadamu. Inawezekana Mungu aligeukia upande mwingine, akitazama muone Mungu, akimwangalia mwanae, anasema Mungu, mbona umeniacha? Akasema liwalo na liwe, lakini nitavumilia mauti ya msalaba kwa sababu ya wanadamu. Jamani, tutambue thamani ya Yesu. Tambueni thamani ya Yesu hapa Shalom. Tambueni thamani ya Yesu. Huu msalaba ambao Yesu aliuchukua unatusababisha leo hii watu wa Bwana, kwenye wengine tumetokea kwenye koo ambazo wakati mwingine tungeweza kuitwa majina ya ajabu, lakini kwa sababu ya msalaba tumetokea kwenye koo ambazo ni za ajabu, lakini kazi ya msalaba ikatuita, ikatuvuta kwenye pendo lake, ikasema no. Na ndio maana Yesu aliponiita nikasema, Yesu, nageuka, kwa sababu ulikonitoa ni wapi? Najua ulikonitoa, najua ulikonitoa Bwana, najua ulikonitoa. Hii ni kazi ya msalaba. Watu wa Mungu, tutambue thamani ya Yesu. Sema amina, watu wa Bwana. Watu wa Mungu, mimi nimetokea kwenye ukoo ambao niliwahi siku moja hapa, watu ambao wamejaa ushirikina. Nakumbuka kwenye ukoo wetu tulikuwa watu watano, watoto watano, walikuwa wataki mtoto wa kiume. Kaka yangu mmoja wa kwanza, kabla wazazi wangu kuokoka, mama alikuwa ananisimulia akaniambia, mwanangu, hivi ulipo mpaka leo usingekuwa umeokoka, usingekuwa ni msalaba wa Yesu, na wewe ungekuwa marehemu, kwa sababu ukoo ambao tupo ni ukoo ambao umejaa ushirikina, hawataki mtoto wa kiume. Kaka yako alikufa ghafla, aliamka asubuhi, ikaanza kichwa, ikaanza kichwa, wakashangaa amekufa. Nilipozaliwa mimi kabla hajaokoka, wakasema mwanangu, ilibakia kidogo na wewe hali ya kaka yako ilianza kukutokea, ndipo tulikimbilia kwa Bwana, na ndio maana mpaka leo upo, na mpaka leo upo. Jamani, nasema kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kutambua thamani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tambua thamani ya Yesu. Sema amina, watu wa Mungu. Leo unamkuta leo mtu anakaa, yaani vitu vidogo vidogo, unamkuta binti amekaa katulia hapa, eti kukosa mume, mchumba, yuko peke yake, anajiwazia mawazo, anasema Yesu, Yesu. Unajua ukipitia kitu, so unajua unaweza unaongea na, yani mtu akisikia jirani ni kama unajua kuna wakati unaongea na Yesu kama unaongea naye, si unajua yaani unaongea naye unaona Yesu, hivi kweli Yesu? Unajua ukiona unasema hivi kweli Yesu, unajua kuna vitu hapa kumbana navyo vigumu. Sasa watu ambao hawajatambua thamani anasema Yesu, yani huu mwaka usiponipa mchumba unaniokotea mbali. Yani utaniokotea mbali baba. Tena anamwambia baba, baba. Hivi unamjua Yesu? Hivi unadhania Yesu anatishika na wewe? Yaani ukimtishia kwa maneno hayo unadhania Yesu anatishika? Biblia anasema wengine wanapanda. Sema amina. Tena naongea kwa sauti, unajua Yesu, nimeomba, nimeomba auletei. Huu mwaka Yesu, huu mwaka usiponiletea, sijui kama utaniona Shalom. Unategemea Mungu asikie atetemeke, aseme sasa jamani, kuna mtu anaondoka Shalom. Yesu, Yesu namjua mimi. Jamani, haleluya. Yaani unatetemeka kwa sababu ya mchumba. Yaani kwa sababu ya mchumba namwambia Yesu. Ngoja niwaambie ni watu wa Bwana, ukipoteza ile thamani ya Yesu ndani, kuirejesha thamani inakuwaga kazi. Uongo kweli?
Yaani kurejesha ule uhusiano wa kwanza inakuwaga ni kazi sana. Ni kama leo hii mtu akikupigia simu alafu upokee, alafu hajapokea, unarudi baadaye unakuta kuna missed call, alafu unarudi unaangalia ndani ya missed call, alafu unajikuta huna vocha na mtu alikupigia, alafu ukiangalia basi nikope ile songesha sijui nini, wanakuambia una madeni makubwa. So maana hiyo inakuwa ni shughuli. Ukijaribu kufanya hivi inakuwa ni anakwambia hapana, hii inagoma. Alafu ukijaribu kubipu unashangaa yule mtu apigi. Kwa nini watu wa Bwana? Kuna watu wanazania nikipoteza uhusiano wangu na Mungu nikirahisi rahisi tu nitaurudisha. Wewe hujajua thamani ya Yesu, watu wa Bwana. Ngojeni waambieni watu wa Mungu, vijana na mabinti, mchumba au kijana asisababishe ukaondoa uhusiano wako na Mungu aliye hai. Sema amina watu wa Bwana. Watu wanaojua thamani ya Yesu wanafahamu. Yesu siponipa mchumba mwaka huu, mwakani utanipa. Sema amina watu wa Bwana. Yesu siponipa mwakani, mwaka kesho kutwa utanipa Bwana. Kwa sababu unasema mke mwema, mume mwema anatoka kwa nani? Hao ni watu ambao wanajua thamani ya Yesu kwenye maisha yao. Lakini unakuta baba, kwa kweli kama nijaribu mimi kwangu limenifika hapa mwisho, usipolitatua Bwana, kwa kweli Bwana, usipolitatua Mungu anakuangalia. Alafu unaposema usipolitatua, anakuletea magiant ya imani kwenye Biblia, anakuletea bwana mmoja linaitwa Ayubu. Amekaa kidogo, anajua taarifa watoto wake wote wamekufa. Amekaa kidogo, anashangaa wanyama wake wote wamekufa. Amekaa kidogo, majipu. Umesha kuumwa jipu wewe? Umeumwa mwasi moja. Biblia anasema aliumwa majipu mwili mzima. Yaani hata akianza kujikuna, unajikuna mwili mzima. Sasa sijui ni hivi, tukifika mbinguni itabidi nikae chemba na Ayubu. Hebu tuambie mwenzetu, mwili mzima. Yaani jipu kwenye sikio, jipu kwenye pua, jipu ndani ya pua, jipu kwenye shavu, jipu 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 jipu. Alafu yupo na mke wake. Unajua hao wake kwenye mambo mazuri, my sweet, my blanket, my carpet, my jaba. Akiangalia baba akirudi, anarudi toka mbali, akisharudi amebeba mfuko wa nyama. Hapo mama ni kutabasamu, ni kuimba cha kutuma si ila unajua kwenye mambo mazuri, yani hata ile kushandalize waga kuna kujaga automatic, si unaelewa? Cha kutuma ini si oh Yesu, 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 kwa sababu mume nani mambo yako vizuri. Ayubu limekaa, amekaa mule ndani, anakutana changamoto mpaka siku anasema nachoka siku ya kuzaliwa kwenye babu. Unajua mtu akifikia hatua hiyo alichokutana nacho ni cha moto, si unaelewa? Amekutana ni cha moto, alafu anakuja mama anajifanya ana hekima. Alipoona mume wake majipu yanazidi, akamwambia my sweet, jinsi ninavyokupenda baba, unaonaje baba haya mambo yanayotukuta sisi, kwa nini usimkufuru Mungu? Ufanye nini? Ufe. Yaani ningekuwa na mke kama huyu, kama nililala kwenye godoro si kwenye nini, nitaamka kama mshale. Ananitabiria kufa. Tumetoka naye mbali, wakati wa ng'ombe, haleluya, Bwana wa mabwana, wakati wa nini cha kutumaini sina, lakini vitu vimeisha. Mkufuru Mungu ufe. Hao ni wanawake wa karne ile, lakini nataka nikwambiani, Ayubu akasema, je, mambo mabaya yampate nani tu? Je, sisi tupate mema? Hayo mabaya yampate nani? Sema amina, watu wa Mungu. Akasema no. Ukitambua kazi ya msalaba, watu wa Shalomu, ikiwa utapitia kwenye magumu utasema Yesu ni nani?
Yaani hata kama linakuja kama mlima Kilimanjaro, bado utasema Yesu ni nani? Praise the Lord. Hallelujah. Kuna wengine wanasemaga shalom shalom. Ushasikiaga anasema shalom shalom? Ukiona kwenye gari mtu anasalimiana shalom shalom, jamani, salamu yetu sisi. Ukiona mtu anaona aibu kusema, akipigiwa simu, alo, yupo kwenye gari amekaa na watu wapagani, alo, na mtu aliyopo kule anamwambia Bwana asifiwe, haitikii vizuri. Unaendeleaje? Ile amina hapo, unaendeleaje? Shalom shalom. Unajua huyu Yesu wake kwa kubabaisha. Sema amina, watu wa Mungu. Siku moja nimekaa natoka kwenye gari, nimekaa na Muislamu mmoja. Amekaa, Waislamu wenzetu wana mbinu nyingi sana za kueneza dini yao. So unaelewa? Amekaa kachukua simu yake, afu kaweka zile nyimbo sijui nini na taswira zao, ala akubali. Niko naye jirani, ala akubali. Yaani ala wao hawakubali, bado wanamtukuza. Ala kubali. Naangalia anaweka alafu hivi. Ala kubali. Yuko na mimi. Sasa ikasema huyu hapo ameongeza sauti kwenye simu. Ala akubali. Ala akubali. Nini, ala akubali. Nikasema Mungu, hivi kweli nikae njia nzima? Ala akubali, ala akubali. Njia nzima Bwana kweli. Na mimi nikachukua simu yangu, sema amina. Yeye kachukua ala akubali. Na huku nikasema Bwana, hapa itajulikana. Ukiona umepiga ya kwanza unachagua faili yenye nguvu, sema amina. Kwa sababu watu wa Mungu, Yesu kwa sababu amehangaika juu ya sisi, na sisi lazima twende kwa watu, sema amina. Nikaipiga tila ya kwanza, yeye yuko ala akubali, ala akubali, ala akubali. Nikachukua mahubiri ya Magembe, ala akubali, weka volume mpaka mwisho, ala akubali. So mnajua injili ya Magembe. Akanitia jicho la kwanza na mimi nikamtia jicho la pili, kwa sababu hatuwezi tukaendelea kwenye basi tukusikilize wewe ala akubali. Alipoona ngoma imekuwa nzito, ala akubali, akaizima. Jamani, haleluya! Ukiona Yesu watu wa Bwana, kila maeneo unamtaja Yesu, unamfunua Yesu, unamweleza Yesu. Watu hawataki kumweleza Yesu, hawajui thamani yake. Jamani, ukijua thamani ya Yesu, hata uende sehemu yoyote, lazima atasema mimi nimeokoka. Sema amina, watu wa Bwana. Lazima hautajificha. Hata kama mtu anakupigia utasema alo, jina la Bwana libarikiwe, Bwana Yesu asifiwe, Yesu atukuzwe. Yeye anajivunia, jamaa anajivunia huyo Yesu nani? Watu ambao hawajivunia Yesu hawajatambua thamani yake. Sema amina, watu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 18 mpaka 23 inaeleza hapo habari wao wanaopotea, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Jambo la pili, kwa nini lazima tutambue thamani ya Yesu? Kwa sababu ametukomboa kutoka kwenye mateso. Kolosai 1:13 inasemaje hapo? Tusome msomaji. Kolosai 1:13 inasemaje? Inasemaje?
Naye alituokoa katika
Naye alituokoa kutoka nguvu za giza, akatuhamisha,
katika ufalme wa mwana wa pendo.
akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Jamani, kwa nini tutambue thamani ya Yesu? Kwa sababu ametukomboa kutoka kwenye mateso. Baba mmoja kanisani kwangu, yani kila akifika ibadani, yeye lazima apige magoti, kwa sababu Mungu alikomchomoa. Siku moja nimemtembelea kwake, alikuwa anaumwa magonjwa haya ambayo nikizungumza magonjwa nafahamu kuna magonjwa mengine hata kuyataja ni magumu. Amekaa huku yuko ana mke Yuko peke yake na watoto wengine wanasoma, hawezi hata kuamka, amekaa hapa, matumaini yake yamepotea. Nikamwambia hivi, baba, wewe umekaa hapa, ni kweli umeenda hospitali, kapelekwa Ikonda, kapelekwa si wapi, na ndugu zangu wamemchukua, wakamchukua wakampeleka, amekaa kwa dada zake, lakini akasema basi nipelekeni nyumbani. Nikamwambia baba, ngoja nikwambie huyu Yesu ambaye ninamjua mimi. Je, nikikueleza habari za Yesu, alikuwa na sali dini moja hivi ya ajabu ajabu iko huko mjini. Kuna dini zingine za ajabu ajabu ambazo hata ukizifikiria misingi yake haieleweki. Nikamweleza baba, huyo Yesu ambaye ninamjua mimi ni Yesu ambaye anatoa watu kwenye mateso. Sema amina, watu wa Mungu. Amekaa, tukaanza maombi. Akasema sawa mchungaji. Nikaanza maombi kila siku namwendea, namwambia baba, utainuka na utapona. Maombi, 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 maombi. Alikuwa anashindwa kuvaa viatu. Yaani hivi viatu hivi kuvaa alikuwa anashindwa. Kukanyagia nani alikuwa anashindwa. Anaendelea, anaendelea, anaendelea. Siku akajikongoja akaja kanisani. Alipokuja kanisani, akapita mbele akasema, kanisa la Bwana, mimi kupiga hatua mpaka kufika hapa, ninauona mkono wa Bwana. Sema amina, watu wa Mungu. Alipoendelea, ameendelea, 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 ameendelea. Leo hii watu wa Mungu, Mungu amemuinua, anafanya biashara sio za hapa tu, anasafiri mara Dodoma, anasafiri mara Iringa, anasafiri mara Morogoro. Akirudi kamwambia Jumapili hakikisha uko kanisani. Akifika kanisani yani mapema, na akishafika kanisani anapiga magoti ni kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu kwa sababu ametambua thamani ya Yesu. Mtu wa namna hii hawezi kutambua kwa Yesu wa Nazareti, maana kuna mambo ambayo Bwana ameyafanya. Jamani, Yesu ametutoa kwenye mateso, ametutoa kwenye shida, ametutoa kwenye maumivu mengi, kwenye vilio vingi, akatutoa huko, akatukomboa. Ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Lakini jambo la mwisho nataka tuangalie, jambo la mwisho, kwa nini tutambue thamani ya Yesu? Kwa sababu damu yake ni ya thamani. Petro ile ya kwanza 18 tuone anasemaje, kwa 1:1-9. Hapa anazungumza namna ambavyo damu ya Yesu ilivyofanya. Kwa nini watu wa Mungu, naambia watu wa Shalom, lazima tutambue thamani ya huyo Yesu ikoje kwenye maisha. Utakapotambua thamani ya Yesu, utakapotambua thamani ya Yesu, mtu wa Mungu hautababaishwa. Kuna watu wanababaishwa na dini ambazo zinafunguliwa mara kwa mara, zinafunguliwa. Anasema Mungu yupo kule. Nataka nikwambie muujiza wa mtu anatembea nao yeye mwenyewe. Ngoja nikwambie watu wa Bwana, wakati ule Biblia inazungumza, wakati Yesu amekaa msalabani, amekaa masaa matatu kuanzia ile saa 3, saa 6 mpaka saa 9. Biblia inazungumza wazi, wakati amekaa pale msalabani, alipoona kiu akainama, akasema imekwisha. Lakini pazia la hekalu likapasuka. Lipapasuka manake nini? Nyakati zile watu wa Bwana, na watu walikuwa wana uwezo wa kumwendea Mungu moja kwa moja, lazima wapitie kwa makuhani, wapitie kwa sadaka. Wanakishaenda na huyo kuhani anapoingia patakatifu pa patakatifu, lazima awe amejitakasa, lazima amekaa vizuri, aendi mara kwa mara. Lakini Yesu alipoona ili jambo limekuwa gumu, au Watanzania hawezi kuweza, akasema ngoja nishuke. Ile pazia lilipopasuka, leo hii watu wa Saraga, leo hii watu wa Shalom, una uwezo kwenda mbele za Bwana na kumweleza shida zako na kumwambia Bwana, angalia jambo hili, angalia shida hii, ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Ukishajua thamani yake, lazima uwe king'ang'anizi. Jamani, ukishajua kitu cha thamani lazima uking'ang'anie. Uking'ang'anie. Ng'ang'anieni kama Yakobo. Ukisoma ile Mwanzo ile sura 32 mstari wa 24, Yakobo alipokutana na malaika, amekutana naye usiku kucha, Biblia inazungumza wazi, wakapigishana mieleka. Si unasomaga pale? Anakwambia sikuachii, anaambia niachie, sikuachii, sikuachii. Anashikilia sikuachii. Alipoona kana kwamba huyu mtu mbona anaendelea kuninani mpaka kuna kucha, watu watatuona tunapigizana mieleka, lakini anasema sikuachii, sikuachii, sikuachii. Alipoona kana kwamba muda umekaribia, akamuuliza, wewe jina lako ni nani?
Akasema mimi naitwa nani? Yakobo. Akamwambia kuanzia leo hautaitwa nani? Yakobo, ila utaitwa nani? Israeli. Jamani haleluya, jamani haleluya! Kwa sababu umeshindana na Mungu na umefanya nini? Alipoona hivyo akamtengua nini? Paja lake. Tunasomaga Biblia hapa, akamtengua. Sasa sikiliza, ngoja niwaambie ni watu wa Mungu. Kuna watu wanazania kana kwamba mbona Yesu hajanifanyia kitu chochote, mbona napitia majaribu, mbona napitia shida, hivi Yesu ni kweli thamani yake ni ipi? Alipoamka asubuhi, sikiliza, ngoja, mtu paja lake limeteguliwa. Jamani, anatembea kwa kuchechemea hivi, paja liteguliwe, alafu anakutana na watu, anasema nimekutana na nani? Hivi kwa kila binadamu atasema huyo Mungu gani anafyatua watu nini? Ni kweli, manake anachechemea. Vipi? Vipi mwenzetu? Nimekutana na Mungu. Sema amina. Nimekutana na Mungu. Ila nimekutana na nani? Lakini ngoja nikwambie, hata kwenye wokovu wako watu wanaweza kukuona unachechemea, lakini umebadilishiwa jina. Ulikuwa unaitwa majina mengine, lakini Yesu akakubadilisha jina. Haleluya, watu wa Bwana. Hata kuone watu kama wanachechemea, lakini Yesu ameibadilishia jina. Sema amina, watu wa Bwana. Ala, Yakobo vipi? Nimekutana na Yesu. Yakobo vipi? Nimekutana na Yesu. Wanasema hivi wokovu ukoje? Huyu mbona haeleweki? Vipi bwana? Mama vipi? Mbona hali yako ni mbaya? Nimekutana na Yesu. Jamani haleluya. Kwa sababu kukutana na Yesu ni binafsi, mambo ya ndani. Sema amina. Kwa nje unamwona kama anachechemea, lakini ndani vitu alivyofanya Baba ni vikubwa. Alipobadilishiwa jina, anakutana na ndugu yake Esau ambao walikimbizana muda mrefu, anatokea kwa Esau na mlaki. Kwa sababu gani? Amekutana na Mungu na pale akakumbatiana, ule uadui ukaisha, kwa sababu amekutana na Mungu aliye hai. Watu wa Bwana Yesu ni wa thamani. Kila mmoja amebadilishiwa majina. Watu kwenye kabila langu, mimi leo hii ningekuwa nafikiri mkuu wa Manyambuda. Nyambuda unaelewa manake? Yaani Nyambuda ukienda kule kwetu wanachukua viungo vya ndani kiuchawi, wanachukua utumbo kiuchawi, alafu mtu anatembea. Na mimi kwenye ukoo wangu ndio mimi ndio nilikuwa kiume, wameniwinda. Baba yangu mmoja mkubwa akaniambia, sasa wewe unaingia dini yako hivi, wewe sijui nini na nini, anataka nilisishe vitu vya ajabu. Ningekuwa inawezekana mimi ndio konkodi la makonkodi la wachawi, lakini Yesu Kristo wa Nazareti leo naonekana sio kitu, ninaonekana kama nachechemea, lakini Yesu amebadilisha jina, ameniita mtumishi wake watu wa Bwana, ameniita mtumishi wake watu wa Bwana. Leo hii tena siitwi Yakobo, ila naitwa tena Israeli. Sema amina. Simama kwa miguu yako. Rebo saka. Watu wa Mungu, watu wa Shalom, tambueni thamani ya Yesu kwenye maisha yenu. Tambueni thamani ya Yesu, watu wa Mungu. Tambueni thamani ya Yesu. Tambueni thamani ya Yesu. Ukitambua thamani ya Yesu, kila moja kati ya msalaba akishaijua, hautaona shaka kumtumikia Mungu, hautaona shaka kutoa muda wako kwa Mungu, hautaona shaka kuishi maisha ya utauwa, kwa sababu unatambua thamani ya huyo Yesu aliyoifanya. Huwa ninamwambia Yesu, hata kama utaniapia, hata kama utanipa chochote, lakini kwa sababu umeniita, lakini kwa sababu Bwana unaniokoa kwenye ukoo wangu mbaya, umenileta hapa Bwana, ila ulinzi wako Baba unatosha. Wengine walali bila kuweka vitu chini ya kitanda, hawezi akalala, atalala ya nyumba kwa maruerue, lakini wewe mtu wa Mungu, nataka nikwambie mtu wa Salomo, unalala unaamka asubuhi, wakati mwingine hujaomba, umejisahau, lakini Mungu anasema amejisahau leo, siwezi nikaanza kumwagizia malaika alinde nyumba yake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, Bwana anafanya kituo kwa watu ambao wanamcha yeye, anaweka kituo, aweze kuweka kituo kwa watu ambao hawajaokolewa. Wewe unalindwa kwa sababu ya neema ya Mungu aliye hai.